Nimekuja nizungumze na mtu kwa dakika chache siku ya leo ambaye ameishi kwenye vifungo. Jioni ya leo ni jioni ya kuweza kulegezwa vifungo. Ninasema sio tu kulegezwa, ni kukatika katika. Paulo alikuwa amefungwa gerezani, Paulo alikuwa kwenye vifungo pamoja na mwenzake Sila, wakaungana kuimba, wakaungana kumtukuza Jesus, wakaungana kumwimbia Jehova. Biblia inasema ya kwamba ghafla milango ya gereza ikafunguka. Biblia inasema ghafla milango ikafunguka, vifungo vikakatika. Jioni ya leo, mahali popote ambapo unanisikia, kila milango ambayo ulikuwa umefungwa, ninatangaza siku ya leo, hiyo milango inaanza kufunguka. Watu walifungiwa milango wasiendelee, watu walifungiwa milango wasifanye biashara, watu walifungiwa milango wasiinuke. Leo ni siku yako Baba amenituma nikuambie, milango inafunguka siku ya leo. Milango iliyofungwa na wachawi, milango inafunguka siku ya leo. Milango iliyofungwa na waganga ya kwamba usiweze kufanya biashara, hiyo milango itafunguka siku ya leo.
Yes.
Nimetumwa na Jehova niambie watu wa maeneo haya, pale ulifungiwa usifike, leo utafika, maana unatoka kwenye mateso. Biblia inasema milango ikafunguka. Milango ilipofunguka iliwafungukia wote waliokuwepo hapo, wakafungukiwa milango. Nimekuja niombee mtu siku ya leo ya kwamba milango yake ikafunguke. Nimekuja niombee mtu siku ya leo ya kwamba milango iliyofungwa ikafunguke, milango iliyofungwa vijijini ikafunguke, milango iliyofungwa mjini ikafunguke. Biblia inasema milango ikafunguka, na mimi natangaza siku ya leo, every door that was closed before you, let it wide open right now in the mighty name of Jesus. The door of your business, the door of your marriage, I declare and I decree, hiyo milango inafunguliwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hii ni jioni ya kufunguliwa milango, milango ya promotion, milango ya visa na pasipoti. Nasema milango ikafunguke. Hiyo delay umekuwa nayo inafika mwisho. Nimetumwa na Jehova nikuambie, milango yako inafunguka baada ya ujumbe wa siku ya leo. Hiyo simu umesubiria kazi, hiyo simu umekuwa ukisubiria hiyo kandarasi, ninatangaza utaipata. Milango yako inafunguliwa. Na kama niko na watu kwenye viwanja hivi, mbona asichapie Yesu makofi? Ni kweli kuna wachawi walifunga, hata certificate tuko nazo kwa nyumba, lakini huoni faida ya certificate. Hata watu walikuahidi vitu, lakini huoni faida ya ahadi yao. Huoni faida ya kuwa na namba za simu za watu wakubwa. Ni milango ilikuwa imefungwa. Leo nimekuja kwako nikuambie, kama ilifunguka wakati wa kina Petro, wakina Paulo na Sila, hata kwako ikafunguke. Wamesema huwezi ukaoleka, ikafunguke. Wamesema watoto wako hawezi wakasoma, ikafunguke. Wamesema huwezi simamisha biashara, na ikafunguke. Ni jioni ya kufunguliwa milango, ni jioni ya kufunguliwa milango. Watu wote ambao walikuwa wamemwona Paulo na Sila gerezani walisema mwisho wa kina Paulo na Sila, wakasema Paulo na Sila hatahubiri tena, wakasema Paulo na Sila hataweza. Vile kuna watu wamekuona kwenye gereza la madeni, hakuna watu wamekuona kwenye gereza la singleness, hakuna watu wamekuona kwenye gereza la kufilisika kwenye biashara, lakini ashukuriwe Jehova.
Biblia inasema ya kwamba usiku wa manane milango ikafunguka, wakiamka asubuhi wanapata imefunguka. Wapendwa, nimekuja nikuambie usiku wa leo ni kufunguliwa milango, usiku wa leo ni kufunguliwa milango. Huu mwezi ukawe ni mwezi wa kupata habari njema na si wa kupata habari mbaya. Huu mwezi ukawe ni mwezi wa wateja kuongezeka na sio kwa wateja kupungua. Huu mwezi ukawe ni mwezi ambao utakutana na destiny helpers wako. Ninakuombea, mpendwa.